Kwa hiyo kuna baadhi ya
Tulia kwanza, mbona haraka? Najua unaumia, lakini kwa sababu umechagua kazi ya waandishi wa habari, wewe vumilia. Mimi nasema kilichopo sio ukota. Kwa hiyo naamini mechi ya Singida na Simba ni mechi ambayo hakuna Mtanzania mwenye akili timamu atatamani kuikosa hiyo mechi, kwa sababu anajua anakwenda kuangalia mechi ambayo ina hadhi ya ligi ya NBC, anakwenda kuangalia mechi ambayo ina ushindani mkubwa, wanakwenda kuangalia mechi ambayo haitabiriki. Maamuzi dakika 90 ndio utakwenda kujua nani amepata matokeo.
Mwamuzi
Maamuzi ya dakika 90 ndio utakayekwenda kujua nani amepata matokeo. Sio mechi ambayo unaweza ukasema fulani kesho anakwenda kufunga na kwenda anakwenda kufanyaje.
anakwenda kufunga.
Jana ndugu yangu rafiki yangu, japokuwa aliniahidi nikifika Zanzibar nimtafute, atanifuturisha akanikimbia. Mudasiri haya, bonge la midfield, anafunga goli kama imamu anaswalisha Isha jana. Yuko peke yake. Mwamuzi anamwambia funga.
Walete kati.
Kuna muda Mungu anasema tumuelewe na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mifano duniani ipo. Nenda kachukua mifano ya goli la jana. Mimi nimeona tu kwenye simu kwa sababu sikuangalia. Goli anafunga Mudasiri haya. Nenda kachukua na goli ambalo Dar es Salaam Young Africans anafungwa na Simba, mwamuzi anakataa kalinganishe.
Kuna kitu utapata ba.
Sijui unaniuliza mimi.
Shemiko Kisugu, inasemekana kuwa baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club wanasema hasira zao wanaenda kuzimaliza kwa Singida Black Star.
Niwapongeze katika hilo kwa sababu siku zote kazi ya mshabiki ni kuiombea dua timu yake kufanya vizuri. Na hapa niwaambie mashabiki wa Simba, hakuna kipindi ambacho tunahitaji kutoa support katika timu yetu kama kipindi hiki. Liko jambo kwenye ligi ya NBC imetokea, waandishi wote hamjaliona na hamjasema. Simba ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC mechi sita zote kacheza ugenini. Mnasema nyinyi?
Tumesema.
Mwandishi aliyesema nyosha kidole nimpe 20,000. Njoo huku nyuma watu wakuone.
Sio chukua hiyo.
Mechi sita, timu moja inayoshiriki kwenye ligi ya NBC. Mechi ya kwanza na Prison, waandishi tumecheza wapi?
Dodoma away.
Mechi ya pili na Dodoma Jiji tumecheza wapi?
Dodoma away.
Mechi ya tatu na Yanga tumecheza wapi?
Away.
Mechi ya nne tarehe 11 na Singida tunacheza wapi?
Away.
Mechi ya tano na TRA tunacheza wapi?
Away.
Mechi ya tarehe 19 ya mwisho na Pamba ya Mwanza tunacheza wapi?
Away.
Nani mwandishi amesema? Mmesema hilo?
Wapanga ratiba lakini wanaelewa.
Sawa, nyinyi wajibu wenu mmesema, mmehoji.
Kwa nafasi yetu tumehoji.
Lakini sisi kama Simba kwa ukubwa wetu hatuna sababu ya kulalamika. Tuendelee kukaza mkazo, tuendelee kupambana kwenye dua yetu, dua na sala. Mimi naamini kwa ubora na uwezo mkubwa tuliokuwa nao Simba Sports tutakwenda kufanikiwa.